Sio rahisi, sio rahisi kwa sababu ni mchakato kupata benki, kupata rasilimali, kwa mfano ardhi ambayo iko free, imesha ina miundombinu yote na iko huru au iko chini ya uangalizi wa serikali, ili mbia akija aweze kwenda pale moja kwa moja ni ngumu, ni mchakato. Lakini vizuri ya serikali kajua na TIC kajua na wadau wengine, ili tuweze kuwa na ardhi hiyo. Nina mifano mingi. Kuna watu ambao walitoka Korea, tukazunguka hapa mkoani kuona hali ilivyo, waliondoka wakasema wanakwenda, wakaenda, actually walikwenda Ethiopia. Ethiopia wako mbele sana kwenye kila kitu kiko pale, kila kitu kiko pale. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri kwanza na land bank yetu kwa tayari kwa ajili ya investment kwa kweli hapa mkoani. Mi nadhani kinachokwamisha ni tuseme ni nini? Ni ile utayari. Ni utayari wa kufanya hivi. Tuna ushirikishaji wa taasisi mbalimbali kwa kweli, hasa kuanzia kwenye wilaya zetu, kwa sababu wilaya ya ardhi iko chini ya madiwani na kadhalika, na ardhi ni miliki za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kwenda kutoa ardhi pale kuiwa free, iwe free na imilikiwa na serikali na miundombinu ipelekwe pale kwa ajili ya hiyo ni pagumu sana, lakini ni utashi tu na sera. Kwa hiyo tutumie utaratibu ambao tutawaelimisha madiwani wetu, tutaelimisha halmashauri zetu kuhakikisha kwamba at least mchakato kama huu unakwenda kwa haraka zaidi, ili mtu akija kuwekeza aweze kupata. Achukue muda, mtu anakuja hapa siku mbili tatu hana jibu. Kabisa. Na tuna mifano, wanakuja hapa watu wanaondoka, anakata tamaa, anaondoka. Huyu naye kuambia ni mfano, alipitia Chamber of Commerce, Umoja wa Wafanyabiashara wa Tanzania makao makuu, akaja hapa tukazunguka naye akashindwa, akaenda Ethiopia. Juzi hapa kuna mmoja mfano wa Mwanga, mpaka kesho hajapata. Alafu la pili ni kwamba kuna ubia. Issue ya ubia hapa ni ngumu sana hapa mkoani. Kuna mmoja wa ngozi alikuja anataka ubia na kiwanda cha ngozi. Sasa ni nani asimamie hiyo hayo maelekezo, hayo mazungumzo kati ya huyu mwekezaji wa kutoka nje hata kama ni wa ndani na huyu mwenye kiwanda kilichopo kidogo, kiwanda kidogo. Tukaenda tukakubaliana, tumekwenda tumekaa, yule mbia, yule mwenye kiwanda ambacho hakifanya kazi vizuri hapa mkoani akakataa kwa sababu alikuwa hajaeleweshwa na TIC ni kazi yake kwamba faida ya ubia ni ipi. Alituambia tatu, akaondoka. Yule mtu akachukia sana akaondoka, alikuwa kutoka Italia. Kwa kweli mambo ya ubia tuyafanye yasimamiwe na TIC. Watu wanapoanza ubia, wanapokubaliana wao kwa wao, basi wao waingilie kati, watoe ufafanuzi kwamba maana ubia ni hivi na utaratibu wake uwe ni ABCD.